Miradi ya maji ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kumpelekea maombi ametuamua kutupatia fedha nyingi kwa ajili ya kuhakikisha tunasonga mbele. Ametupatia shilingi milioni 300, tumejenga karibuni miradi takriban 5 ya maji. Leo tunafarijika sana. Nakumbuka historia ya mradi huu, tulihangaika nao miaka ya nyuma mpaka kule mtoni, sampo wapi kaji ipatikanaje, tulipata tabu sana. Mradi ulikuwa unatoa maji katika baadhi ya maeneo tu. Maeneo mengine kwa mfano visima vitatu kule Nyani maji hayakuwepo. Lakini tukafanya utaratibu wa kuomba fedha. Mheshimiwa Rais ametoa fedha milioni 160. Fedha hii sasa inawezesha maeneo mengine yaweze kupata maji. Kwa mfano kama nilivyosema, visima vitatu mwanzo ilikuwa changamoto, Nyani mwanzo ni changamoto kubwa. Sasa tumepata faraja kubwa sana. Ndugu zangu, hii ni fahari kubwa kwetu sisi wana Kisarawe, lakini tuna kila sababu kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kumshukuru Rais wetu kwa mapenzi yake makubwa anayotufanyia sisi wana Kisarawe katika sekta ya maji. Tulikotoka ni mbali. Mnafahamu tulivyokuwa tunateseka changamoto ya maji. Ukienda kule Ruvu mamba wapo, hatari, watu wanakamatwa na mamba. Leo hii sasa maji tunapata katika bomba. Ndugu zangu, niwashukuru sana kwanza kwa kushirikiana kikubwa kuhakikisha ajenda ya maji inasonga mbele. Nikushukuru meneja kwa usimamizi wako wa kazi kubwa. Lakini niwashukuru viongozi wote, mwenyekiti wangu wa kijiji, watendaji wote, tuwashukuru wote kwa hii kazi kubwa, na wananchi wetu ambao kwa hali na mali tumeendelea kuhangaika kutatua matatizo mbalimbali ikiwemo matatizo ya maji.
Naitwa Evangelista Kawili, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Kisarawe. Katika kipindi cha 2020 mpaka 2025 hivi leo tumeweza kutekeleza jumla ya miradi 13 yenye thamani ya kiasi cha shilingi bilioni 9, ambayo mpaka sasa miradi mitano tumeweza kuikamilisha na miradi 8 bado inaendelea na ujenzi ambayo iko kwenye hatua tofauti tofauti. Lakini kwa namna kipekee katika kipindi cha 2024 RUWASA Kisarawe tumeweza kupokea mradi maalum ujulikanao kama visima 900 kwa ajili ya kupeleka maji katika maeneo yenye changamoto ya maji, ambao kwa upande wetu sisi wa Kisarawe tumeweza kupeleka katika maeneo matano, yaani vijiji vitano, kijiji cha Kibwemwenda ambacho leo tuliweza kupata wasaa kwenda kukitembelea. Tumekwenda pia kijiji cha Kikwete ambako leo hii tuko hapa tumeweza kukizindua, na vile vile kuna kijiji cha Mhaga, Malui Mipela, Malui Ngwata pamoja na Kisanga. Kupitia programu hii tumeweza kutekeleza mradi hii wa Mama Samia kuchimba visima virefu na tumeweza kuwapelekea maji jumla wakazi wapatao 7,200, ambao kiujumla wake mpaka tuweze kukamilisha programu hii na miradi yote hiyo 8 itakavyoweza kukamilika, huduma ya maji itaweza kuongezeka kutoka 70% ambayo tunayo leo hii mpaka kufikia 89% ambayo miradi yote itakapokamilika huduma ya maji itaweza kufikia kwa kiasi hiko, ambako tutaweza kuweza kukamilisha lengo maalum la Millennium ambayo inatakiwa tufikishe 85% ya upatikanaji wa maji katika maeneo ya vijijini. Sisi wana Kisarawe kwa kutekeleza miradi yetu hiyo tutaweza kuvuka lengo ambalo tumepangiwa. Kwa namna ya pekee napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupatia fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi yetu katika wilaya yetu hii ya Kisarawe.
Kwa majina naitwa Asha Rajabu Shabani, nasoma shule ya sekondari, nasoma shule ya Mfuru Sekondari. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea mradi wa maji katika kijiji chetu, ambayo tulikaa miaka mingi sana tulikuwa tunahangaika shida ya maji. Mama zetu walikuwa wanaenda umbali mrefu kufata maji kuleta majumbani, walikuwa wengine wanalaumiwa na waume zao kwa ajili ya maji, na hata nyumbani walikuwa wanapata sana shida ya maji, walikuwa wanapata sana tabu ya maji majumbani, na hata watoto zao huwa wanawaacha asubuhi na kufata maji umbali mrefu sana. Asanteni, tunamshukuru mama kwa kutuletea mradi wa maji na tunamshukuru mbunge wetu Selemani Jafo kwa kutuletea, kwa kutusimamia mpaka tumepata mradi wa maji katika kijiji chetu cha Kikwete.
Naitwa Fatuma Kondo Ramadhani, natokea Kibwemwenda, kijiji cha Kibwemwenda, wilaya Kisarawe, mkoa wa Pwani, tarafa Mzenga, kitongoji cha Gezaulole. Nashukuru sana kwa kupokea mradi wa maji katika kijiji cha Kibwemwenda, kata Viingo. Tulikuwa tunapata shida sana ya maji katika kijiji chetu. Tunatembea umbali wa maji, tunaweza tukaenda saa 2 tukarudi huko saa 6 ya mchana kupata maji. Leo nashukuru kupokea mradi huu wa maji kutoka kwa wilaya Kisarawe, kijiji cha Kibwemwenda. Nashukuru sana aliyeleta mradi huu, namshukuru Mwenyezi Mungu, yani amjalie kwa wote, yani kwa mkubwa wetu Jafo aliyotuletea mradi huu wa maji katika kijiji cha Kibwemwenda.
Nashukuru. Tulikuwa tunapata maji, tunalindia maji. Maji muda mwingine maji mazuri na kwenda kununua maji kila dumu shilingi 1000. Sasa hivi nashukuru napata maji bure katika mradi huu wa Kibomwenda.